Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Nandy the African Princess yeye na msanii wake Yammi wamekwenda Kenya. Kama unamfuatilia Nandy na unapenda mziki wake, unapenda kazi zake na kila anachokifanya, utakuwa unajua kuhusiana na hii tour. Lakini huko nchini Kenya wamekutana na mrembo TD, yani Tanasha Donna, mtoto wa mzee Oketch huyu. Sasa kama mnavyojua, siku chache tu zilizopita Tanasha alikuwa Bongo na aliuchuna kabisa, hakutaka kabisa any connection na familia ya Bwana Simba, na ikapelekea story mob kwa social media, watu wakizungumzia kwa nini hajaenda kuwaona kina Simba na hapa na pale, lakini she don't care na yuko busy na kufanya vitu ambavyo vinampa furaha yeye mostly. Lakini pia kitendo cha yeye kuonekana na Nandy pamoja na Yammi Kenya kimewafurahisha fans wengi sana, na wakaonekana kuenjoy, wakasema Tanasha kweli ni mwema, amempokea vizuri sana Nandy na Yammi, huku baadhi ya mashabiki wakilazimisha kolabo kati ya Nandy na Tanasha. Of course tunajua wao walishazungumzia uwepo wa korabo yao muda tu, na hatujui ni nini kilifelisha hiyo korabo kutokea. Lakini kingine, wengi pia wanatamani kuona korabo ya Yammi na bibie Tanasha Donna. Yammi ni msanii mpya, ameingia tu kwenye game recently na ana nyimbo tatu mpaka saizi, hajaachia ngoma nyingine toka ametoka zaidi ya hizo tatu ambazo zimepatikana kwenye extended playlist yake, yani EP. Tunapendezana na Mchukia pamoja na wimbo wa tatu na usahau actually. Lakini anyway, watu wanataka waone kolabo yake ya kwanza kabisa, lakini pia wanatamani kuiona hiyo kolabo ikiwa na Queen of Kenyan Music, yani Tanasha Donna. Sasa we unahisi itawezekana hii kitu na unaonaje chemistry ya Yammi pamoja na Tanasha, will it be right ama wataboa? Maana mashabiki huko kwa social media wanaishinikiza hasa hii korabo, huku wengine pia wakienda viral na kuambia mbona hata ile korabo yao na Nandy haijatoka, nini kinafanya vitu viende very slow? Anyway, kwa hivi ambavyo tumeona ni dhahiri na wazi kwamba mambo mazuri yanatarajiwa, so to expect anything at any time na vitu vitakwenda kuwa vizuri sana. Itakuwaje ni swali ambalo binafsi najiuliza, lakini pia najua hata wewe unayenifuatilia hapa utakuwa unajiuliza same same question. Sasa ili uwe wa kwanza kuyajua, utatakiwa kubaki na mimi hapa, subscribe, like, comment, usiache pia kushare, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema, nikwambie tu mie ni Bi Aisha, tukutane wakati ujao. Kwa heri.